So today we are still covering the 1930s and the 1920s, where crime was so rampant, and it was after the World War One. Yeah, because World War One took place between 1914 and 1918, I think. Anyway, sasa story ya leo tunaongelea jamaa anaitwa Babyface Nelson. Kijana mdogo pale, lakini hakuwa anaitwa Babyface Nelson. Initially he was born John, what is the name again? He was born Lester Joseph Gillis, that was his name. But wasa walikuwa wanamuita Babyface Nelson juu ya appearance yake. So Nelson, huyu kijana, first of all, kwanza tu list hizo crime zake. Huyu msee aliua, he killed a few people, not a few, many people by the way. He killed FBI agents, he robbed banks, he escaped from prison. Oh my God, and he died manze at a young age of 25. So this is the story of Babyface Nelson. So Babyface Nelson alizaliwa huko ma 1914, 1915, I don't know, nitaandika hiyo date hapo juu. Anyway, sa Nelson amezaliwa na amezaliwa area zingine manze kuna mashida. Lakini Nelson aliwanga tu mtoi mdogo, mtoi anakaa kasura kake alikuwa tu kasura ka mtoi. And was just a child manze, alikuwa anapenda yani according to history, huyu msee mamake alikuwa anasema huyu kijana alikuwa analeta hadi akipata dogi mtaani kostere anaileta mtaani anaifeed, yani he had a good heart in him. But at the end of age of 12 akicheza na best yake, Nelson alipatanga pistol kwa grao. I think pistol ilikuwa hiyo best yake, ya grandfather best yake, na Nelson akashoot best yake kwa jaw. Hapo Nelson akatumwa kwa reformatory, ndio at least sasa juu sasa hiyo ni crime kubwa, lakini best yake hakukufa. The friend did not die, and so Nelson was placed there for 1 year. After leaving school, after leaving your place for 1 year, akarudi mtaani akapata kazi kwa petrol station na akajoin gang fulani hapo. Akiwa kwa hiyo petrol station na hapo hivyo ndo alipatanga wife kwake anaitwa Helen Gillis, na hapo that is why he met the love of his life apparently. Let's hope is the love of his life anyway. So Nelson, let's start with kuanzia hapa sasa tunamuita Babyface Nelson. Du, unasikia by the way nilikuwa namuita Nelson. Nelson ameingia kwa hiyo, ameanza kufanya kazi kwa peti hapo hivyo, akiwa kwa hiyo peti akapatanga na jeshi ingine hapo. Hiyo jeshi ilikuwa inaiba magari, inazistrip, inauza for parts. Ni hiyo gang ilikuwa inaitwa the Tuhi Gang. After kujoin hiyo gang sasa, na hapo hivyo within akapatanga job ya kudeliver tei from one place to another, of which ilikuwa inaitwa bootlegging. If you have never heard of bootlegging, I've covered it in some of my videos. Just Google it. It was a weird time because the US government decided, yo, we don't need alcohol in our place. So they banned everything to do with alcohol. During that time, kama wewe mwenyewe uko unaweza pitisha alcohol, anything that is illegal will always attract criminals of all walks of life. As long as it is illegal, there's money to be made. Just know that. Anyway, umse amejoin gang yake pale, the Tuhi Gang. Na sasa within two years kijana akaanzanga sasa kuiba. Sasa wanaingia kwa makeja wanagosa. Wanaingia kwa keja wanagosa. The first time they ever robbed a person, it was a magazine executive. Wakaingia area kwake wakamuibia, kwanza wakaingia area kwake wakanock mlango. Sasa wamevaa masuti man, wanakaa wakapata mbochi, wakamuuliza hiyo ni aje, excuse, unaweza pongea na mdosi wako? Mdosi akiwa huko juu akaambiwa, ni aje, uko na wageni? Kuingia, ai wasee ni nini? Shh. Wanamtolea bunduki, wanamwambia wewe kaa chini, unajua kenye kimetuleta hapa. Wanamfunga na tape, wakarob area, wakarob nini, wakarob majewelry za huyu msee around, zilikuwa around how much? Zilikuwa around 250,000. In today's money ni kama 3.7, 3.8, I don't know, 3.9. Anyway, I'm not sure, but it's around that figure in today's money. So after robbing huyu msee, wakaanzanga saa kuendanga kwa mahauza wasee wana rob, wanachukua do. Yani iliyo ndio ilikuwa culture, na wakikushika wanakufunga na tape. So wakaanza kuitwa the tape bandits. Hao wasee walikuwa na unajua hiyo time kijana ni mdogo. Kijana ni mdogo mbaya na ako around his 20s, ako early 20s, 21, 22. Hii time kijana ameamua sasa ameingia tu kwa hiyo gang, na hiyo gang iko na wazito wazito. Wanaenda tu wana rob ma area ni nini. Wakaanza wakagraduate from robbing sasa houses, wakaanza sasa kurob banks.
Sorry, before waanze kurob banks, wasee walikuwa na investigate, wajua keja fulani ni ya msee fulani. During that time mayor huko hiyo area alikuwa aitwa Big Bill Thompson. Umsee, according to historians and people say he's one of the, I think he's the first person mwenye wasee people debate about him, but he was a political chameleon. Yani he knew how to read the political, anajuanga tu venye politics inaenda, whether ikienda hivi ako hapo, yani has been there for years, anajua venye politics ina work. Wakaendanga keja kwake, wakapata bibi ya huyu msee, wakamrob bibi ya huyu msee, wakarob bibi ya huyu msee jewelry na do walikuwa nazo. Bibi yake kuulizwa akasemanga, wa ule msee ameturob manze, ako na uso ya mtoi, is very very, he has a baby face, very handsome young man. Wase wakasemanga, oh, sasa ndo Babyface Nelson sasa ndo anatafutwa sasa. Wase wakajuanga huo ndo Babyface Nelson, na hapo ndo jina yake iliendanga kugrow, ikaanza kugrow, ikakuwa famous. Huyu mayor, just a fun fact, huyu mayor aliwanga besha sana na Al Capone. Manze, one of the biggest don in the 1930s. Huyu msee Al Capone, ukisikia wase umjua kama Scarface. Scarface, tukianza kuongea story ya Scarface manze, we can do it for hours and hours, but I promise I'll cover Scarface on one of my episodes. Anyway, after huyu msee kudai, huyu hii ni in the future sasa, huyu mayor, huyu Big Bill, Big Bill venye alipass, wase walipatanga kwa safe deposit yake kuna 1.8 million. Na hiyo I think ndio ilifanyanga wase waanze kusemanga huyu msee alikuwa corrupt. Anyway, back to Babyface Nelson. After kurob banks manze, huyu msee ameshaanza kurob bank, anaingia bank ya kwanza akarob around 25,000, akaingia ya pili. Hii gang sasa ishakuwa famous sasa. Gava ikaamua, manze wasee watafutwe. Wasee wakatafutwa, wakatafutwa, kijana wakashikangwa. After kushikwa sasa, kijana akafungwa 1 to 30 years in prison. Ungefikiria nilikuwa nafikiria tata kijana ameshikwa, si story yake imeishia hapo. Ulisikia wapi wewe? Haikuishianga hapo. Kijana akaorganize na jeshi yake, wakaorganize wakambreak out of prison, akipelekwa jela sasa, main state prison, akahepa. In 1932, either hii 1932 iliwanga one of the craziest years ya huyu kijana wetu sasa Babyface. Babyface akiwa sasa ametoka huko jela sasa, ameingia sasa, amehepa jela sasa, amekuja sasa mtaani. Amehepa from one state to another, akaenda akajoin juu already alikuwa na zile business za kupeleka tei places, alikuwa na maconditions za hawa wasee. Msee fulani, gang fulani akamchukuanga, akamwekanga na akachange jina sasa, akakuanga tu ni tofauti na Babyface. Lakini huwezi, unaweza change jina na huwezi change sura. Babyface ni ule ule, hacheki. Huyu kijana sasa already ni anakaa tu mpole, lakini huyu kijana ni ruthless. Hachekangi na hawa watu. Ukifika tu kwa namba yake wanakurob, atokeleze tu hivi. Poof, hacheki, anakumaliza. Anyway, sasa Babyface after ashatoka jela sasa, ameshaenda huko nje, ameingia na gang nyingine hapo sasa. Ameingia na gang nyingine hapo sasa, ameanza sasa kurob. Huko kwanza sasa amesha rob. Hiyo kitu ishamuingia sasa kwa system sasa. He's always on the grind, he's trying to make money robbing people. Kijana hacheki. Sasa 90, si kijana hiyo ni 1932, 1932, 1930, kijana si ashatoka amesha kwa jela. Akiwa jela sasa after kuhepa, akapatana na, akaenda akachange jina yake, akaanza kujiitanga Jimmy Johnson. Jimmy Johnson sasa akaingia kwa, akaendanga huko akiwa tu hizo ma process, akameeting na jamaa mwingine hapo. Huyu jamaa alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Alan Capis. Alan Capis akamintroduce kwa jamaa mwingine alikuwa anaitwa Eddie Betts. Sasa hawa wasee ni wezi wengine crazy mbaya. Hawa wasee ni wale wasee ruthless gangsters. Hawa wasee wako na mazile ma machine gun. Hiyo ndio iliwanga tu mboka yao, hawacheki. After kutoka hiyo jela sasa, akaendanga sasa akashikana na, sijui, in my previous video I had covered the story of John Dillinger, American biggest bank robber. This guy was just crazy, he was on another level. Hii time huyu msee alikuwa amehepa jela na Babyface Nelson alikuwa anatafuta crew ya kuland. Akaenda akashikana sana akina John Dillinger sasa. Wakaform gang nyingine mwenda wazimu. Yaani ile hawa wasee hawacheki sasa. Hii ni the second Dillinger gang, hawa wachekangi sasa. Wako na mabazenga wote pale hivyo. Wana mada wasee, wanahepa, yani waliwanga so ruthless. Flash forward, yani in the future sasa, hiyo 1934, hawa wasee wakafanyanga ngori na wakaanza kutafuta na ma FBI mbaya sana. Hiyo time FBI si walikuwa, unajua FBI hiyo time There was this guy who ran the FBI. What was his name? John Edgar Hoover. I think J. Edgar Hoover. Ndio alikuwa ana run FBI. J. Edgar Hoover wamejaribu kutrace hii Dillinger gang mbaya sana. Finally walisucceedingi juu waliendanga wakauanga John Dillinger, akauanga hao wase wamesurround hiyo gang. Lakini murio wetu Babyface Nelson, ai mtu wangu akasurvive. Na mse sasa already sasa ilifika mahali hao wase wakaseparate wakaenda kivyao. Babyface Nelson sasa ameenda huko nje ameform gang yake sasa. Iliwanga na wase kama akina Van Mester, Tommy Caro, Eddie Green. Alafu akachukua hiyo gang yake ilikuwa na wase watatu, alafu akaenda akatafuta wase wengine wawili wa mtaa. Na wase wengine ya local this wa mtaa wawili. Na wase pia waliwanga crazy in 1930s, bro. Hii time there was so much violence, there was so much poverty to go around that everybody was dreaming of getting away from the block under any means necessary, and people are just crazy. Sasa huyu msee wetu ameform gang yake pale hivyo. Hii gang first things first, after ku form kwa pamoja, wakaendanga place inaitangwa Minnesota na wakarob bank hiyo mtaa. Around hiyo time ni 19, ilikuwa walirob around $32,000. Hiyo ni equivalent to around 750 in today's cash. Kijana sasa already ameshaingia kwa system. Na all along, bro, all along when he's doing all this, ana move around na wife wake na mtoi wake. They are still, yani huyu msee aliwanga roho to his family. Anatoka hapa akiendanga tu na hawataki kucheck. Yani ana move on. Akitoka hii town anaita town, anaita town, anaita town. Hey, sasa kijana wetu imefika sasa, hii ni now this is the death part. Hii ndio death ilimkujia sasa. Kijana already ashaua makarao, ameua wase ordinary wa mtaani. Huyu kijana acheki, akiingia bank anatokanga tu na gun yake, machine gun. According to witnesses alikuwa na akisha rob anaanza kufire guns in the air ndio awaingize tu kwa baridi fulani. Kijana anahepa. Hii time walikuwa na zile magari, I think I covered it in my previous episode, hizi ma V8, Ford V8, very powerful V. Hii ndio zilikuwa gari kusema hiyo time, powerful engine, used to be very fast cars. I don't think unaweza pata hiyo gari sahi because I think they waleta they stop producing that car. Anyway, sasa after kuiba sasa huyu kijana wetu sasa akaendanga na muri wake na bibi yake. Sasa wanahepa wataka kwenda state ingine. Makara ma FBI nao ndio hawa wamemtafuta juu chini. Wakamspot kwa barabara fulani, wakaanza kumfuata. In that process huyu msee aliwanga driver mwingine mnoma, akaweza kumanuva akakuwa sako behind the cops. Hizo gari zikaingia kwa ditch zote mbili, na huko cop, hao ma FBI wakakaa kando na yeye akakaa kando, wakaanza tu kupigana maridhi. Akaambia bibi yake, yo ingia kwa ile mtaro ujifiche. Kijana acheki sasa. Wakapiga wakapiga maridhi, wakapiga maridhi, waka manage kushoot wale makopa wawili wale ma FBI, na akachukua juu gari yao ishapigwa maridhi kwa engine haiwezi move. Wakachukua vitu zao wakagaria makarao na wakahepa nayo. Lakini kijana wetu ashapigwa ridhi za huku kwa, according to the records alipigwa around 7 or 8 bullets ilikuwa kwa body yake. Sasa already haezi move far away from already, sasa hii time yake ishafika, ashapata injuries zenye haezi survive from this. Kijana wakaendanga kwa the hideout yao na Babyface Nelson manze akaumanyuria hivyo tu, akaendanga tu and he died during that, akadie due to his injuries. Wale makopo wawili wenye walikuwa kwa hizo nini pia hao walipass wakiwa hosi. Bibi yake na huyu msee walikuwa na yeye wakachukua hiyo body, bibi yake akaiwrap na ka blanketi, alafu akaiweka sijui akaiweka kwa shamba. Wase wa stima, wase wa simu, kitambo simu zilonga zile poles za steam, poles ni kaa za stima hii mtaa. Wakachikingio body, wakakama wakachiki au ni Babyface Nelson, wakafanya hivyo, wakapata ni Babyface Nelson. Huyu muri wake akaendanga akashikwa, bibi yake pia akashikwa juu alikuwa one of the few people mwenye, a few female mwenye alikuwa anaitwa public enemy, na akahepa hepa siku kadhaa akashikwa, akafungwa for 1 year na akatokanga. Sasa akauliza ngo, hey, mbona umeweka huyu kijana wetu na blanketi? Akasema juu kijana alikuwa hakuwa anataka tu kufeel baridi. Anyway, that is the story of Babyface Nelson. I might have skipped a few facts, but do your research, man. It's a crazy story. Anyway, that is the story for today. If you haven't subscribed, man, consider subscribing. See you on the next one.